Guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Aye, watu wangu, weekend imekuwa refu. Hope kila mmoja ameenjoy weekend yake, tukingojea chai guys. Anyway guys, leo tuko na chai ya kutoka kule Migori guys, stay connected. Sijui kama mmeona, but ninajua guys nyinyi wote mmeweza kuona. Hebu check guys, mweze tu kushuhudia guys. Ai, kwani iko nini?
Sijui kama umeona ule jamaa kutoka Migori mwenye aliamua kupanda chopa, yaani chopa ilitoka chini akaamua kudandia ile chopa, yaani kikomando, eh? Ki Bruce Lee, ki Jet Li, unaona? Kirambo. Jamaa akadandia ile chopa, akapaa juu na chopa, na chopa inakimbia nani? Bahati mzuri niliona kama pilot pia alimuonea huruma, eh? Pilot akaenda akamwachilia kwa shamba fulani. Jamaa aligonga chini akaomba maziwa. Bro, Wakenya shida yetu ni nini by the way? Jamaa anapanda chopa hivi kama chopa linakimbia. Chopa limetoka pale chini linapaa juu. Lakini jamaa akaenda design ya movie tu, design ya movie. Yaani Kenya kila kitu ni movie. Cheki jamaa akapandia hiyo chopa, alafu cheki kidi Jafro. Vitu vyenye tunaona tu DJ Afro akifanya. Bro, watu wa Migori big up. Watu wa Migori tunawaheshimu.
Wa na watu wangu, tukiwachana tu na hiyo story sasa ya huyu mwenye ambaye alidandia ndege guys. Anyway, yeye hata saizi akiulizwa kama aliwahi panda ndege, yeah, anaweza confess na seme tu vizuri, si haki dunia yote mliona mimi nilipanda nini? Nilipanda ndege. Anyway, na kuna huyu mwanaume guys naye kutoka kule Kisii. Anyway guys, mimi sijui wa Kisii nao sasa ni nini amewaingilia, sijui ni shetani gani amewaingilia guys. Sasa huyu naye guys alipatikana kama anafanya mapenzi na ng'ombe ya mwenyewe. Hey, wa guys, hii mshene nawaambia sasa ni moto watu wangu. Sasa huyu na yeye guys alipatikana kama anafanya mapenzi na ng'ombe ya wenyewe, tena ikiwa kwenye inakula nyasi. Unaona guys, venye unaweza chukua tu ng'ombe yako upeleke kwa msitu, at least ende kafanye nini? Kakule nyasi. Kumbe jamaa naye alifuata huko akaenda kuilazimisha kufanya mapenzi. We watu wangu, wadau na wadaku, sasa tu wacha nini niwaambie. Sasa wache niwaambie sasa, huyu jamaa sasa imesemekana aoe hiyo ng'ombe. Yaani amepatiwa hiyo ng'ombe, yaani hata hajapigwa, hajapelekwa polisi, hajapelekwa kwa chifu, ile tu kitu tu wameamua tu akamwambia sasa, juu sio mara yako ya kwanza ati huyu jamaa kumbe huwa anafanya mapenzi na kuku, sio kondoo, sio mbuzi, sio nguruwe, sasa si ng'ombe. Yaani amechikwa mara kadhaa akiwa kama anasamehewa. So guys, sasa raundi hii wamesema hakuna cha kumsamea na wataki kumupiga watu wangu. We, mimi nakwambia sijui sasa huyu jamaa kama ako sawa. You guys, sasa mwenye ng'ombe yeye ameamua tu juu hiyo ng'ombe ndiye anatakanga ikuwe bibi yake, na juu ana bibi, sasa tu wacheni tu afanye nini? Aioe. Guys, sasa vile tunaongea tu hivi, yani jamaa amepatiwa ng'ombe akuwe ni bibi yake. Hajaitishwa mahali yoyote, Yani hakuna kitu amegaramika. Juu sasa kama atakuwa tu anaifuata kwenye nimeenda kufungwe kule nyasi, anaenda huko anaifanyia tabia mbaya, sio kuku, sio lakini sasa raundi hii nawaambia amepatiwa hiyo ng'ombe aioe. Aioe ndiye at least akae nayo kwa nyumba, akae nayo kwake. Sasa sijui ng'ombe naye inasema nini guys. Mimi sijui ng'ombe inasema nini juu sasa ng'ombe sasa imeona tu sasa imetoka kwa mwenyewe, sasa imepewa bwana. Yani sijui ng'ombe inasema namna gani. But anyway guys, yani tu mimi ninauliza huyu jamaa kichwa yake ni mzuri? Juu mimi nimeuliza hata mwenye kunitumia hii video, nikamuuliza wewe ukiangalia huyu jamaa kichwa yake ni mzuri? Akaniambia ako tu sawa na sio mara yake ya kwanza. Akipatikana kirepu mbuzi, mara kondoo, mara nguruwe, mara kuku, ng'ombe za wenyewe. Sasa yani amepatikana sasa this time round amepatikana Red handed, yani hakuna cha kusema sijui kuna mwenye alimuona. Watu wamekuja wakakusanyika wakampata tu vizuri live live. Vizuri live live. Kwa ng'ombe ya wenyewe kama ako juu. Huh? Kama ako juu. Mwenye ng'ombe namwambia yeye hakutaka mambo mingi. Mwenye ng'ombe ameita tu majirani wakaandamana mpaka penye jamaa ako na ng'ombe wakifanya mapenzi, akawaambia tu sasa si mnamuona ndio huyu? Si mumemuona? Mimi kama yeye amekataa kutongoza wanawake huko kote nje, na si ati ako na wazimu, ni mtu mwenye ako sawa na ameona hii ng'ombe yangu ndiye anataka atumie kama bibi yake. Mimi nimesalenda ng'ombe, hiyo ng'ombe nimemwachia, ninataka tu apokee hiyo ng'ombe, aiweke tu kwa nyumba, iwe bibi yake. We, watu wakidhania ati ni mchezo mchezo, mwenye ng'ombe akasema hataki hiyo ng'ombe. So jamaa akalazimishwa achukue hiyo ng'ombe aweke kwake. Aweke kwake kuanzia jana, ekuwe ni mke wake hiyo ng'ombe. Yaani guys, mimi nimeshangaa. Mtu mzima na akili zake anaenda kufanya mapenzi na ng'ombe. Why? Eh? Kwa nini mtu akalazimisha ng'ombe mapenzi shwari? Sasa sijui kama venye tu ameoana na hiyo ng'ombe, sijui kama ataizalisha. Yani hata ni jambo la kushangaza. Ni jambo la kushangaza guys. Yaani mwenye ng'ombe ameamua hata huyu jamaa asijaribu kupelekwa sijui kwa chief ama ati kuitwa ati kufanyiwa kitu yote mbaya ati hata apigwe. Watu walikuwa wanataka kumpiga, mwenye ng'ombe akasema no don't. Akawaambia msijaribu kumpiga. Asijaribu kuguzwa. Wananchi wakitaka kumvamia mwenye ng'ombe akasema nimesema msimguze. Eh? Kwani mtu akipenda kitu ni makosa? Eh? Watu wakijaribu kusema huyu ni mtu amezoea achai chika sijui mbuzi ya wenyewe, sijui achai repu kondoo, sijui achai repu tena ng'ombe ya jirani fulani, nini nini. Mwenye hiyo ng'ombe yeye akasema sikizeni na msikize. Mimi sitaki mniambie ati achai chika ya fulani, achai chika ya fulani, achai repu ya fulani, hiyo yote sitaki. Mwenye ng'ombe akasimama na msimamo akasema yeye ndiye anajua vile ataelewana na huyu jamaa. Watu wakitaka kumpiga na mob, nawaambia mwenye ng'ombe amechikilia huyo mtu akasema asijaribu kupigwa. Akamkalisha chini akamuuliza, baba, huyu ndio mrembo umechagua dunia yote? Jamaa akijaribu kusema pole nini nini, akamwambia hujakosea, hakuna makosa hapo umefanya. So wewe ni ng'ombe tu, umeona tu ndio kitu inakufurahisha. Kulala na ng'ombe ndio kitu inakufurahisha. Eh? Na sana semekana sio mara ya kwanza ukilala na ng'ombe. Akasema yenyewe, akasema aliwahi lala na ng'ombe, aliwahi repu kuku, amerepu mbuzi, akarepu nguruwe ya kwao ushago. Yaani jamaa akajielezea. Sasa anaelezea mwenye nini? Mwenye ng'ombe. Na mwenye ng'ombe akamuuliza, na hii yangu umeirepu mara ngapi? Akasema hii ni huwa naitumianga kila wakati, naifatanga ikiwa umeipeleka kwa nyasi, huwa mara mingi naifatanga huko, si mara ya kwanza, lakini naomba ufanye nini? Unisamee. Mwenye ng'ombe akamuuliza sio mara ya kwanza? Akasema si mara ya kwanza. So amesema tu nikwambie ukweli. Ni kama mara ngapi? Hata siwezi nikahesabu, nilianza kutumia hii ng'ombe
Akaulizwa ameitumia kama mara ngapi, akasema alianza kutumia hiyo ng'ombe kama hata haijajifungua ndama yake, kama haijazaa ndama yake ya kwanza. So watu wangu, hivyo ndio kumeenda. Huyu jamaa amepatiwa hiyo ng'ombe na mwenye ng'ombe akampea bure, akamwambia sasa kama ni mpenzi wako kwa hiyo muda yote itabidi tu umuoe tu, hata sitaki mali yoyote. So akapatiwa hiyo ng'ombe. Venye tunaongea hivi, huyu jamaa sasa alipatiwa ng'ombe jana, sasa ewe bibi yake guys. Anyway, sijui sasa ng'ombe anasema namna gani, but guys, hivyo ndio kuko jamaa aliweza kupatiwa hiyo ng'ombe. Wa? Anyway, mlike the video guys, msubscribe. Nawaambia mimi ninashangaa hiyo mambo imenistua sana tangu jana. Yani nisikie habari, yani nilishangaa, nilicheka kwanza alafu nikaanza kujiuliza maswali. Sasa how mtu unawezaje yani tumia ng'ombe? Yani Well, anyway, yote tu ni ya ulimwengu.